Karibu Tuzo Online.
Tarehe 18 mwezi huu wa tatu, siku ya Jumamosi saa 1 kamili usiku kuna dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wakati nakuja kukabidhi TV na zawadi nyingine kutoka kwa mstahiki meya, nami nikasema nitumie nafasi hiyo hiyo kuwafikia wana Vingunguti na kuambia kwamba tarehe 18 tukutane Benjamin Mkapa. Ni mechi muhimu kwetu, ni mechi ambayo inakwenda kuamua hatima yetu ya kucheza robo finali kwa mara ya 4 ndani ya miaka 5. Ni klabu chache Afrika ambazo zina uwezo wa kuwa na muendelezo wa kucheza robo finali kwa miaka 4 mfululizo. Wengi wanaingia wanatoka, wanaingia wanatoka. Kuna mwaka wanashindwa kufuzu kabisa hatua ya makundi, kuna mwaka wanashindwa kufika robo finali. Lakini Simba Sports Club imekuwa ni mwendelezo, yamekuwa ni mazoea na imekuwa ni tabia yetu. Kila mwaka mashindano yakianza, kufeli kwetu imekuwa ni robo finali. Na safari hii hatma ya kwenda robo finali iko mikononi mwetu wenyewe wana Simba. Wala hatumtegemei fulani afungwe fulani ashinde. Ni sisi wenyewe. Tukimpasua Horoya Jumamosi tunafikisha alama 9 ambazo Horoya huyu hawezi kufikisha hata akishinda mechi yake ya mwisho dhidi ya Vipers. Tafsiri yake ni kwamba Simba tunakuwa tumeshafuzu kwenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo kila mwana Simba lazima afahamu ya kwamba ana wajibu wa kuisaidia Simba kutinga robo finali. Kila mwana Simba tambua ya kwamba kiingilio chako ambacho utakitoa kitakuwa kimesaidia Simba kwenda robo finali. Unaona katika nchi nyingine mpaka wanafanya viingilio kuwa bure kwa ajili ya kuwavutia mashabiki wao. Simba hatuwezi kufika huko kwa sababu tuna watu. Nchi hii nusu na robo ya watu wake ni Simba Sports Club. Hatuwezi kufanya kiingilio bure. Kila mwana Simba anunue tiketi yake aje Benjamin Mkapa. Watu 60,000 ni wengi, lakini linapokuja swala la Simba, watu 60,000 wa kujaza Benjamin Mkapa ni watu wachache mno. Kata yako na watu wangapi mstahiki meya?
Hadi sasa hivi kama 82,000.
Kwa hiyo watu wa Vingunguti peke yake wakiamua kujaza Benjamin Mkapa inawezekana. Kwa hiyo pamoja na kwamba hii leo tumekuja kuwakabidhi TV, lakini TV hii isiwatie ulemavu wa kuwafanya muache kuja uwanjani. Hiyo TV mtawasha hapa, mtawaachia wazee pamoja na watoto, wale wote wenye nguvu na uwezo, tukutane Benjamin Mkapa. Kama mtu anatoka Mbeya, mwana Simba anatoka Bukoba, mwana Simba anatoka Moshi, inashindikana vipi mwana Simba wa Vingunguti kufunga safari hapa kuja Benjamin Mkapa? Kwa daladala ni gari mbili, unapanda hapo kituoni mpaka Chama, Chama wanachukua moja tu basi Bibi Mbagala, gari yako moja tu. Lakini kwa sababu ni tawi na lina watu wengi 150, kodisha kosta yako, pakizaneni wana Simba, njoeni Benjamin Mkapa, twende tukaisaidie Simba yetu itinge robo finali. Narudia tena, kila mwana Simba ana wajibu wa kuisaidia Simba kwenda robo finali. Wachezaji wapo wanafanya vizuri, na jana mmeona balaa kubwa kule Manungu, na yale yalikuwa ni mazoezi tu. Tulikuwa tunapasha misuli moto, tulikuwa tunaiandaa pumzi ya moto kupitia mashamba ya miwa. Jambo limekubali, shughuli kamili ni tarehe 18. Kwa hiyo wachezaji wapo watatimiza wajibu wao, lakini wajibu mkubwa zaidi unakwenda kutimizwa na mashabiki. Kwa hiyo niwaombe wana Vingunguti, mstahiki meya, tutafutie kosta moja kutoka upande wako, tukodishie.
Yeah. Nimepokea.
Sisi jukumu letu ni kutafuta kiingilio.
Imeisha.
Kwa hiyo kosta moja itatafutwa na mstahiki meya, itakuja hapa tarehe 18 kwa ajili ya kupeleka watu uwanjani. Wale wote wanaokwenda uwanjani tarehe 18 tuandike majina kwa mwenyekiti ama katibu. Ikifika idadi ya watu 20, maanake hiyo kosta moja imejaa. Ikiongezeka hapo, tunaanza kutafuta kosta ya pili. Tunahitaji kutoka Vingunguti hapa Watu wa kutosha kuja Benjamin Mkapa. Mechi hii tunahitaji alama tatu, tatu tu ziweze kutupeleka robo finali. Kwa hiyo kila mwana Simba mwenye kuomba dua, mwenye kufanyaje, mwenye kuja uwanjani ahakikishe kwamba tarehe 18 habaki mtu nyumbani. Tunafunga safari, tunakwenda uwanjani, tunakwenda kuipeleka Simba robo finali. Wakati unaondoka hapa nyumbani Vingunguti kwenda uwanjani, tunaondoka tukisema ya kwamba tunakwenda kuipeleka Simba robo finali. Tusahau yale yote yaliyopita kwenye mechi ya Raja, na ndio kawaida ya mpira wa miguu. Jana tumeona Al Ahly amekufa 5 ugenini. Ndio mpira wa miguu. Mpira wa miguu mtu akikotea anakupa za kutosha. Kwa hiyo tuliotewa na Raja yameshapita, na sisi tukamkamata wetu, tumempa za kutosha, tumekusanya alama 6. Sasa tunadaiwa alama 3 pekee za kutupeleka robo finali. Kwa hiyo wana Simba, tukutane Benjamin Mkapa, twende tukaione Simba yetu, twende tukaipeleke Simba yetu robo finali. Sisi ndiyo tunashiriki mashindano makubwa Tanzania hii, mashindano ambayo wengine walishindwa, wengine usikasirike mstahiki meya. Wengine walifeli, sijui mnanielewa eh? Walishindwa kwa sababu huku wanashiriki wakubwa, wanashiriki wababe, wanashiriki watu wanaojielewa. Kwa hiyo lazima tujione fahari kuona ya kwamba tunashiriki michuano mikubwa kabisa. Yaani hii leo CAF wakisema bana tupunguze shindano moja hapa, wataanza kupunguza hao ya chini, shindano letu litabaki pale pale. Kwa hiyo niwaombe, narudia tena, wana Simba wa Vingunguti, Costa ikijaa tuwasiliane mwenyekiti.
Sawa.
Lakini nahitaji Costa mbili kwa sababu Costa ya kwanza tayari mstahiki meya anaitoa, au anatoa zote mbili?
Tutalipia mbili.
Mbili. Costa mbili. Kwa hiyo wewe jukumu lako ni kutafuta kiingilio, na viingilio kwa kufahamu hali za Kitanzania tumeweka bei rahisi mno. Ni shilingi 3,000, shilingi 10,000, shilingi 20,000 pamoja na shilingi 30,000. Hizo nyingine tuachane nazo, sisi twende kwa hii ya 3,000. Kwa hiyo mchango wako wa shilingi 3,000 unakwenda bure Taifa, unarudi bure. Gari imetolewa na mstahiki meya ambaye ni diwani wetu wa kata hii ya Vingunguti. Kwa hiyo anza kuandikisha majina kuanzia sasa mwenyekiti. Tuna kosta mbili za kutoka Vingunguti kwenda Benjamin Mkapa, kwenda kuipeleka Simba robo finali. Nimalizia kusema tu ya kwamba sisi sio watu wa kuishia hatua ya makundi. Sisi kufeli kwetu ni robo finali, na safari hii hatuko tayari kufeli kwenye robo finali. Tutapambana kwa jasho, kwa damu kuhakikisha kwamba tunavuka kiunzi cha robo finali na kwenda hatua inayofuata. Lakini kwanza tuhakikisha kwamba tumetinga robo finali Jumamosi, na baada hapo tutaanza mpango mmoja mmoja kwa ajili ya kuelekea hatua inayofuata, hatua ya nusu finali. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wa Vingunguti, niseme tu kwamba nimefurahi kuja kujumuika nasi hapa, kuja kujumuika nanyi hapa hii leo, lakini nasubiri pakubwa sherehe ya uzinduzi wa tawi, na hapa na machinjioni ni karibu, kwa hiyo naamini mbuzi wengi watakufa siku hiyo. Mwenyekiti, andaa hilo. Shughuli ya wanasimba huwa hainaga mbambamba, hatunaga kazi ndogo, hatunaga kazi chafu. Siku ya uzinduzi wa tawi hapa tunafunga kuanzia Buguruni mpaka Tabata Kinyerezi. Watu wote hapa wajue Vingunguti wana kazi wanafanya.